Ikaonekana, tabia zetu zikajulikana ya kwamba tumemkubali Mungu, ndiposa tunapomtumikia Mungu ikawa ibada yenye kuzaa. Huenda ya kwamba umekaa kwa muda mrefu, najua kwamba youthful, kuna wale wanatoka 9 wanaenda mpaka 12 years, 12 kitambo ufike hata still, hata mimi bado ni youth, sijafika 35. So hiyo ati hiyo miaka yangu yote hakuna matunda ambayo nimezaa. Yet nimekuwa katika ibada, yet nimekuwa nikiattend meetings za run. Kwanza nilianza na za youth, junior youth, nikaenda senior youth, nikaenda nini youth, na bado hakuna kitu hata kimoja ambaye nimemzalishia Mungu. So you will know them by their fruits. Hawezi enda mti wa maembe ukatoa machungwa. Ama huwezi enda mti wa maembe ukatoa nini? Tunda la ndimu. So kuna ile mambo, kitu kizuri ambayo kitapatikana kwako. Kuna ile ibada ambayo unamfanyia Mungu na utazaa matunda njema. Na akasema kila mti lisilozaa litafanya nini? Litakatwa. Tuombe siku ya leo tusikatwe katika ibada zetu. Tuombe siku ya leo tusikanyangiliwe chini, tuambie I don't know you. Sijakujua. And yet umekuwa unaambia mokoro, hey, nisaidie fare ya rally. Eh? Umekuwa tu ukinyonya mokoro, nipe nipe, ninaenda rally, lakini siku ya mwisho unaambiwa, hey, sikukuwahi kujua. Ni kwa sababu ya ile tabia ambayo uko nayo. We are called by the Lord to be to servanthood. Tumeitwa na Mungu tukakuwe watumishi, tukampe Mungu ibada. Utapata katika Leviticus 25:55. Leviticus 25:55. We are all called by the Lord to servanthood. Tumeitwa wote kukuwa nini? Watumishi. Najua kwamba kuna wale ambao wamesimama hapo unashangaa, hata wewe ambao umekaa hapo. Mungu alipokuokoa katika laana za kwenu, Mungu alipokuokoa kutoka kwenu na akakuweka katika nyumba yake, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na lazima umpe Mungu ibada inayofaa. Na lazima umpe Mungu service inayofanya nini? Inayofaa. We are called to servanthood. Leviticus 25:55.
Kiswahili ni Mambo ya Walawi 25:55, inasema hivi: Kwa kuwa wana wa Israeli ni watumishi wangu niliowaleta watoke katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Amen. Kwa kuwa wana wa Israeli ni watumishi wangu, niliwatoa katika Misri na mimi ndiye Mungu wao. Vijana wa Baruti ndio watumishi wa Mungu, na ni Mungu aliyewaita mkakuwe watu wa